Pambano ambalo linalofuata ni pambano kali kabisa, Simon Aloyce ambaye pia ni kijana ambaye anatokea sehemu moja na Idi Pialali. Kwa ngoja tuweze kuona ubora Pialali, je, unaambukiza vijana wengine kutokea katika jimu yake.
Sawa.
Kutokea blue corner ni Kulwa
Kulwa Juma huyo.
Juma. Huyu Simon Aloyce ni mtoto wa Manzese.
Wa Manzese tip top huyo, atokea jimu la Sifa Boxing kwa kocha Edward Manuel, ni kocha wangu mimi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yupo na kocha Sabuli, wapo wawili. Kwa hiyo ni bondia mzuri kwa sababu yupo na makocha wazuri, tuangalie burudani ya kutosha.
Yeah. Simon Aloyce ni huyu ambaye amevalia pensi ambayo ina kibwaya na t-shirt kama rangi ya pinki. Anamsubiri mpinzani wake Kulwa Juma.
Yeah.
Hivi kwa nini mabondia wanakuwaga wanachelewaga kupanda ulingoni?
Sawa sawa.
Hebu niibie siri. Kwa nini mabondia mnakuwaga kuna muda mnachelewa kuingia ulingoni?
Na
Nakumbuka hata pambano lako la Arusha lile na Mfaume, kwa kama kuna kutegea na fulani hivi. Watu Red Corner kaitwa muda mrefu aji.
Au unajua Mfaume huwa hajiamini siku zote. Na akiamua pia hali yeye huwa anahofia sana, anaogopa. Yaani ndio vile afanyeje, lakini kama siku hiyo akawa anahofia hata kuja. Kwa sababu ndio kwanza kuitwa, lakini ameitwa masaa mengi lakini hakuweza kuja. Lakini nimeitwa mara moja nimeingia, kwa hiyo hajiamini.
Blue Corner ukaja. Yeah.
Hajiamini. Na anaona kabisa na alijua kabisa nakikuta. Wakatuma watu wake wafagia fagia pale na usinga, si na udo gani ule.
Maandalizi.
Maandalizi yao wenyewe. Kwa na haya, lakini walikiona ndo vile vile.
Kitu kile kilichotokea.
Ndio ilitokea sawa, lakini sasa nafikiri tunajipanga tena kuelekea mwezi wa 9.
Sasa Simon Aloyce ni amevalia pensi nyekundu yenye kibwaya, lakini pia Kulwa Juma blue corner mwenye pensi nyeusi.
Kibwaya. Kile bwana kile kibwaya kile ndo mfumo wangu nimempa yeye mdogo wangu.
Umemlisisha.
Haya, nimemsisha kwanza acheze nayo kibwaya.
Tuone itakuwaje.
Itakuwa
Tumeona hapa, lakini nimeona Simon Aloyce ni kama amesimama kwenye stance ya Orthodox.
Ndo mchezo wake huo.
Yeah, ndio mchezo wake, lakini Orthodox, lakini pia nimemuona Kulwa naye pia ni Orthodox.
Orthodox.
Nimeona tofauti hapa, niliona naona huyu Simon ana jabu nzuri, alafu anaunganisha ngumi, yani jabu na light inaunga wakati mmoja. Ngoja tuone, hivi ni vitu ambavyo pia kocha Edward anakuwa anavitoa ambavyo vinaenda kwa mabondia wake kama ubora ambao anao Idi Pialali. Sasa huyu ni kijana wake ambaye pia Kibwaya amemlisisha.
Kibwaya nimempa kama mdogo afanyie kazi kwa sababu namwamini na huwa anafanya vizuri. Hajai kuniangusha ili pambano lake, na nafikiri ninavyomuona ile la pili pambano lake. Hajai kuniangusha la kwanza na ile la pili.
Pambano la pili.
Kwa hiyo namwamini 100% ipo vizuri na anafanya vizuri. Mpinzani wake ni mzuri, lakini ndio kama hivyo burudani, lakini namwamini Dogo Janja ni mzuri. Kwa sababu namwamini makocha ni makocha bora, makocha wazuri.
Anamwamini Dogo Janja. Ndio.
Edward Manuel anaweza kumbadilisha mtu hata ulingoni kwa dakika 0 tu.
Akachange.
Akaweza kucheza ovyo ovyo, akaja akwambia rudi, hebu unacheza fanya hivi fanya hivi, dakika 0 kabadilika, ukashangaa kubadilisha mchezo kwa haraka sana. Kwa hiyo namwamini Edo, namwamini Sabuli, namwamini na bondia mwenyewe ipo vizuri zaidi.
Sasa ukiangalia tuko tofauti kiufundi mpaka sasa, Pialali nilichokiona cha kwanza nimeona ubora wa Simon kwenye namna ya kujipanga, ni mtulivu, alafu kila ngumi yake inayotoka anajua inaenda wapi, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kama akipata uzoefu sana atakuwa ni bondia mzuri.
Yeah. Ndio.
Na pia nimeona mtoko wake akirudi anarudi kwenye vizuri kabisa, alafu anaficha ngumi zake, cheki na anavyopiga, unamwona kabisa ni aina ya bondia tofauti kabisa. Huyu ni bondia mzuri, tumpe sifa sana teacher.
Nzuri. Hata aina upigaji wake huwa anaangalia sehemu gani ya kupiga, na hata ni kupiga lakini ana entertain sana gadi.
Yeah. Yeah, nimeona, yeah.
Akirudi afike gadi. Kwa hiyo naamini anakwenda vizuri.
Nakwenda vizuri, alafu pia ni fighter, nimemwona kama ukitaka kulazimisha kucheza naye, kushindana na uwezo wa kushindana pia. Ni bondia mzuri sana, kama akipata nafasi pia zaidi, na nafikiri yupo katika mikono yenu huko mbele atakuja kuwa bondia mzuri.
Yaani atakuwa bondia hatari sana kwa sababu naamini, kwa sababu bado chipkizi, bado mdogo, na pambano la kwanza cheza vizuri, anashinda KO.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo bado anakuja leo, anakuja kwa haraka na yupo vizuri na atafanya vizuri sana unapomuona, kwa sababu anakuja kwa umakini sana sasa hivi.
Nimeona pia hapa utofauti mwingine dhidi ya mpinzani wake Kulwa. Kulwa mikono yake hainyooki kabisa. Ukimwangalia namna ambavyo amekuwa kirusha Ngumi zake, jabu yake hainyoki. Raundi ya kwanza imalizika hiyo. Pambano kali kabisa ile ambayo tunalishuhudia kupitia TV Swini, Simon Aloyce dhidi ya Kulwa Juma. Huyo ni Kulwa Juma ambaye anakaa blue corner. Ukimwangalia pressure yake unamwona kabisa amekutana kitu kigumu. Lakini mwangalia utulivu ambao anayo Simon Aloyce yao, unamwona kabisa ana pressure yoyote.
Naona kabisa ukimwangalia tu. Ukimwangalia jinsi alivyo na muonekano wake unajua sana hali kama bado ana pressure. Hajafika kwenye kama bado hajiamini.
Ndio.
Lakini makocha wazidi kumbadilisha mchezo, lakini anaona kabisa da hii shughuli hatari.
Shughuli hata hema yake. Ya hii ni
Lakini unaona Simon kule na akiwa na kocha Sabuli, akiwa anamsimamia vizuri, naona anamuelekeza maelekezo ya kuweza kushambulia. Kwa nafikiri anakuja vizuri Simon. Na mwenzie sio mbaya sana, ni mzuri.
ndio.
Ni mzuri, lakini kwa Simon tuangalie matokeo.
Tuangalie matokeo pembeni, ndio tunasema ya Simon Aloyce huyu ambaye amevalia bukta yenye kibwaya, lakini Kulwa Juma ambaye amevalia bukta nyeusi.
Maana pembe nne ndio inasema ukweli hapo. Na nani kafanya mazoezi?
Pambano kali kabisa, bondia mmoja kutokea Manzese. Kitazama ile stance yake ya orthodox ile na jabu yake, yani namna ambavyo unatua ule mguu na jabu yake inatembea kama ilivyo. Navutia kweli kweli kumtazama.
Ya.
Ana dabu jabu, nashangaza kabisa kwa kijana mdogo kama huyu, akiwa anaonyesha uwezo mkubwa. Kama ukimwangalia Pialali Kulwa ni kama anajaribu kutaka kusogea karibu ya Simon yeye.
Ameshaona kwamba huyu amenizidi techniques.
Ndio.
Kwa hiyo anajaribu kukaa karibu mali ya shambulia. Kila kisha akiwa mbali anashindwa kushambulia huyu Kulwa.
Lakini
Lakini Kulwa ni bondia mzuri, sema tu anashindwa kumsoma kwa sababu mwenzie ni mjanja zaidi.
kumsoma Simon ndio.
Amemzidi, anaona anampiga kushoto, anampiga kulia, anampiga ndani.
Napiga kulia. Yeah. Na
Kwa hiyo yule anashindwa kujua kumkamata ni mkamate njia gani, anashindwa. Umeona ngumi zake anapiga za nguvu lakini hewa.
ndio. Hewa zote.
Anapiga zote hewa, hazina kulenja kwa sababu mwenzie hatulii. Anamgeuza geuza.
Nimeona footwork yake nzuri sana Simon Aloyce, anakuja anatoka.
Footwork kule ndio chuo cha footwork. Ukizungumzia kwa kocha Edward ni ndio chuo chao cha footwork, kwa sababu ukimwangalia Pialali, ukimwangalia Mwakiembe, mdogo wangu anakuja mbio na yeye Mwakiembe, umeona ana footwork mzuri na yupo vizuri sana sasa hivi, na sio yule ndio kama wewe unamuona hapa.
Makembe ndio.
Ana footwork mzuri na kwa hiyo footwork pale ndio nyumbani.
Ni nyumbani.
Yaani pale ukija, yani ukija unapotaka wewe unakupokea jinsi ilivyokuwa. Ndio uzuri wa Edo kwa kumbadilisha bondia, anambadilisha kwa haraka sana.
La uzuri wa Edo na kijana wake anaonyesha hapo namna ambavyo amekuwa akienda side to side, anaondoka vizuri kulia na kushoto, anatoka haraka sana. Kila akitaka kumbana Kulwa lakini anamkuta hayupo.
Hayupo yeye, unaona ana sense, anatembea, anamwangalia.
Anatembea na aondoki bure, akiondoka na jabu na ngumi anarudi tena.
Anaona anajabu na ngumi yeye.
Atapata sana tabu. Kulwa ni bondia mzuri.
Kwa sababu Kulwa anaonekana ana power, ana nguvu. Kulwa ana nguvu ya kutosha.
Ana nguvu ya.
Sema techniques ndio kidogo imekuwa loose, lakini nguvu anazo.
Inamsumbua.
Kinguvu amemzidi hata Simon.
Ya amemzidi.
Ila Simon anatumia udhaifu wake kwa kumchezea nje na pembeni na kushoto kulia.
Yeah.
Ndio anatumia udhaifu wa nani wa Kulwa. Ila Kulwa kama ingesema amtarget vizuri, alikuwa kwa nguvu alikuwa nazo angempa shida, lakini sasa hivi ana scroll sana Simon kwa sababu kashamjua ameshanizidi nguvu, kwa hiyo nicheze vipi?
Gempa shida.
Kwa hiyo anamscroll, anampiga kwa kuondoka yeye.
Anaondoka. Naona jabu zote zinafika vizuri kabisa. Kwa macho ya kawaida unamuona kabisa Kulwa Juma anapata tabu, ajui aje na plan B ipi. Lakini kila unavyomuona mchezo ambao anaocheza Simon Aloyce ni mchezo tofauti, anabadilika tu, anabadilika. Pambano kali kabisa, raundi 4 kwenye pambano hili ikiwa ni moja kati ya pambano kali kabisa, Simon Aloyce dhidi ya Kulwa Juma, pambano ambalo litachukua raundi 4 ikiwa ni break.
Kale ya.
Tayari raundi ya pili ikiwa imemalizika, tunabaki na raundi 2, pambano kali kabisa. Uzito.
Pambano nzuri, wameenda vizuri.
Yeah.
Kwanza uzuri wake hawashikani.
Yeah.
Wanacheza mbele, ngumi zinaonekana. Na pambano zuri bwana, ubora siku zote mabondia wanapigana bila kushikana shikana, hawakumbatiani.
Ndio.
Kwa ngumi zinaonekana, ubora wa bondia unaonekana na footwork yake inaonekana. Kwa hiyo ni ngumi mzuri na inaendelea vizuri zaidi, kuona burudani ya kutosha.
Burudani ya kutosha. Huyu hapo Simon Aloyce hataki kukaa. Hii ina maana gani kwa bondia na kwa kwenye muda wa kupumzika kidogo, lakini unamwonea amesimama hataki kukaa.
Anajiamini kama nipo fiti. Bondia ukishakuwa fiti huwezi kukaa. Lakini Ukiwa haupo fiti unahitaji kiti haraka sana, imadi ukae, imadi unaona kabisa mimi upumue, miguu haina nguvu.
Upumue.
Lakini ukiwa fiti unahitaji kukaa tena.
Dakika chache tu za kupumzika unaziona kama ni dakika nyingi.
Unaona kabisa dai balai.
Idi Balaa, kumbuka mtazamaji wa TVC, tuko zetu hapa maeneo ya uwanja Kifa hapa maeneo ya Mburahati Barafu. Burudani unaendelea kuipata mubashara kabisa kwa channel za 131 kwa antena yako kawaida 197 kwa unatumia dishi moja kwa moja. Pia usiache kutufuatia katika peji zetu za mitandao ya kijamii TVC TZ ndani ya Instagram, TVC Tanzania Facebook, Twitter na TikTok. Lakini pia subscribe YouTube channel yetu ambayo ni TVC Tanzania, uendelee kupata matangazo mubashara. Fantastic Gomaka Bowe Mkali, niko zangu hapa na Idi Pialali champion. Hakuna ambaye amfahamu. Piga piga wazungu wote, piga piga.
Bwana yani tunapata burudani ya kutosha sana. Yaani ngumi bwana burudani.
Kumbe burudani.
Ukiwa unaangalia hivi mwenyewe unaona kabisa burudani.
Ya, namuona kijana anafanya vitu vyote ambavyo vinahitajika. Sasa Kulwa anataka kulazimisha
Anataka KO, kashajiamini ana nguvu. Kwa hiyo anataka force KO.
KO kwa sababu anajua bisa ushindi wa point hawezi kupatikana kwake.
Sasa kwa hiyo hapa ana force nipate KO. Na mwenzie mjanja alikuwa tayari anaondoka na advantage, anaweka gadi juu, anapali gumbi zake, ana block. Kwa hiyo mwenzie ni mjanja zaidi. Kwa hiyo Kulwa yeye bado hajagundua kitu gani kilichofanya apigwe.
Ni mjana
Bado hajagundua.
hajajigundua. Hii inatokea kwa bondia ulingoni, unakuwa upo afu hujui cha kufanya.
Inatokea kwa sababu ushaona kabisa. Yaani inahitaji kuwa na kocha mzuri sana kubadilisha kwa haraka sana. Lakini kama umepata kocha twende ingia, anakupoteza.
Alikumbusha
Anakupoteza kwa sababu unakuwa tayari wewe ushapagawa. Alafu kocha anakuambia ingia, unazidi kupokea ngumi, kwa hiyo unazidi kupagawa, unakuwa cha kufanya huna, matokeo yake unampa mwenzio matokeo mazuri kwake.
hiyo, ananikumbusha pia tulikuwa na Rashid Matumla kwenye pambano lako lile dhidi ya Aneltina Mpe pale tukiwa nafanya matangazo tulikuwa naye pale na Jimmy Kabwe.
Nilimuona Rashid pale.
Nakumbuka alizungumza kitu kimoja, akasema hii style anayocheza Idi Pialali mimi nishai kuikuta Cuba. Alikuwa mtu anatembea kama hivi afu ananipa sana ngumi za usoni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kila nikijaribu kucheza naye karibu, kwa sababu ni yeye ni kitu ambacho jiamini Matumla ni kucheza karibu na bondia, kwa akawa mkuti. Sasa kila anapoelekeza na masekandi wake anakuambia nilikuwa sielewi chochote. Mimi nachowaza nimkamate hata nimkumbatie lakini simkuti.
Nimkumbatie, umpati.
Akasema hicho ndo anachokutana nacho sasa Aneltina Mpe. Kila anapoenda kulia kushoto mkuti Pialali, afu anakutana na jabu imefika kwake, light nzito imefika.
Ile staili ni mzuri kwa sababu hata siku moja alikutana na Twaha Kiduku.
Ndio.
Alitraining nguvu sana, watu waliambia Idi huwezi kutoboa kwa Twaha Kiduku, utapigwa na knockout mapema sana kwa sababu Twaha ana nguvu, alafu mbishi.
Ndio. Ana nguvu sana.
Lakini nikamwangalia jinsi performance yake ilivyo, nikasema huyu mimi nikibishana naye atanilaza.
Ndio.
Ilikuwa 7-7 mwaka 2017 pale.
Nakumbuka. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kichojili pale mimi inabidi nitumie footwork sana. Nilitumia footwork na kweli kilimkuta na alishindwa kufanya maamuzi. Nakumbuka makocha yake pa Irlanda wanamwambia bwana, mbona vipi sikuelewi tu, akamwambia kila nikimfuata simpati.
Simkuti.
Kila nikimfuata simpati. Kwa hiyo huyu bwana la.
Unaweza kumuona mtu mchawi vile, kumbe mbinu tu.
Lakini sasa nikanamshambulia yeye hajui namshambuliaje.
Ndio.
Pa Irlanda anapiga kelele nje mpaka anataka kulia pa Irlanda. Lakini kanampiga vizuri jabu za kuscroll natembea jabu za. Kwa hiyo ndio style yangu mimi, na style mbili, na style mbili.
Ndio.
Nikiona siwezi kupigana na wewe natembea. Nikiona siwezi na nikiona kutembea na unaweza kumudu kupigana pigana. Kwa hiyo nimetumia style hiyo hata kwa Shauri Kines ilikuwa pale.
Yeah. Shauri ni moja kati ya mabondia wazuri sana.
Ramadhani Shauri. Ramadhani Shauri alitumia seka bwana tembea tembea na mkamata, lakini hivyo dakika mwisho nikachange bibala nikapigana. Dakika mwisho nikampiga knockout.
Ndio.
Hakuja kushinda kuendelea.
Sasa pambano kali kabisa, Simon Aloisi kwenye kona yake, mwenye kibwaya akiwa na Kulwa Juma wakiwa wanaelekea katika raundi ya mwisho, raundi ya 4.
Ya.
Amescore vizuri sana raundi iliyopita Simon Aloyce. Na hii na raundi ya mwisho nafikiri ndio raundi ya Kulwa kujitetea.
Haijajitetea kwa sababu tayari ashampa pointi nyingi mwenzie kwa sababu kasha scroll nyingi nyingi.
Ndio.
Na Kulwa tayari anaonyesha mpaka graph sheet yenyewe inaonekana ipo nje, yani ameshachoka.
Amechoka.
Amechoka lakini mbishi, namkubali mbishi.
Na ukiona
Mpaka anaweza kumzuia ni mbishi, anajitahidi Kulwa.
anajitahidi ya.
Ni mbishi lakini Simoni mzuri huwa ana target, ni mjanja, anapiga kushoto kulia. Ana distance nyuma.
Ndio.
Anamwangalia mpinzani wake, kwa hiyo anaona ana scroll vizuri sana.
Kuna muda kumbe mouse guard inaweza kuwa nzito pambano likiwa gumu. Maana naona kuna mabondia muda wote inatoka tu.
Ni kweli, yani Wakati wengine unaona kama mzigo mdomoni umewekewa vile.
Umewekewa.
Mbona aliishi pamoja aliishi, unaona kama raundi nyingi vile.
Kama raundi nyingi.
Hiyo tamani mwambie refu unatoa bwana, mradi ende hivi hivi.
Ndio.
Unaona kama mzito. Kumbe hamna.
Yeah.
Techniques tumekutana nazo ndio unakuta zilie. Lakini ukitumia akili nyingi, unaona kama kawaida sawa glove sheet mdomoni.
Sasa moja kati ya kitu ambacho nimekiona hapa kwa Simon Aloyce, kama angekuwa na ngumi nzito ingewezekana ipambano angeweza kulimaliza kwa knockout kabisa. Na hii inamfanya pia Kulwa kuendelea kumudu kuendelea, kwa sababu Simon anapiga ngumi nyingi lakini kidogo yeye ana nguvu ya kuzivumilia.
Sawa sawa. Mvumilivu. Simon mvumilivu.
Mvumilivu.
Kwa sababu vigongo anavyopigwa sometimes naona vinamkuta lakini bado anavumilia.
Ndio.
Mbishi.
Bishi sana Kulwa anaonyesha
Mbishi. Simon atakuwa bondia mzuri, nichipikize kile atakuwa mzuri. Yaani kwa ubishi wake huu itamsaidia kwa sababu ngumi inahitaji sana ujasiri.
bondia mzuri. Sawa. Ngumi
Ngumi inahitaji ujasiri, inahitaji uvumilivu. Ukipigwa ngumi uvumilie.
moja kati ya pambano kali likiendelea. Pambano letu la tatu kuweza kulionyesha Simon Aloyce mwenye kibwaya dhidi ya Kulwa Juma ambaye amevalia bukta nyeusi. Mubashara kabisa kutokea katika viwanja vya Mburahati Kifa hapa maeneo ya Barafu. Unapata burudani endelevu ya mapambano ya champion ya kitaa. Mabondia wakali ambao wanapatikana hapa basi wataweza kwenda kumsindikiza Dulla Mbabe dhidi ya Eric Katompa pale katika viwanja vya Kinesi tarehe 15 mwezi wa 7.
Tompa. Kinesi. Watajaa sana. Watajaa sana watu wengi sana kwa pamoja wamelikamia sana watu wengi wataenda sana kuangalia fight.
Itakuwa ni fight kubwa sana.
Watu wa Manzese wataka wakalione wakaangalie burudani ya kutosha.
Ndio.
Na Meja Semunyu bwana huwa namkubali sana. Ni mtu mmoja amenitoa na yeye kuchangia kumtoa PRI, na yeye ametokea kunichangia kumenitoa sana. Kwa sababu anipa fight mzuri. Amenipa fight kama tatu za mfululizo. Namuona umuhimu wake. Meja Semunyu bwana ipo vizuri. Pambano limeisha.
Pambano limeisha. Ilikuwa ni pambano ambalo anachukua raundi 4, pambano kali kabisa. Kulwa Juma huyo hapo dhidi ya Simon Aloyce. Kulwa Juma anajiamini kwamba anaweza akalichukua pambano hili,
Yeah.
lakini mchezo wa ngumi sio mchezo wa kujificha, unapigana sehemu ya wazi kama hii, na bondia ambaye anaonyesha sura, bondia ambaye anakuwa amepigwa ngumi nyingi, sura inakuwa inaonekana.
Watu wanaona.
Haina haja ya kuhadisia, ukimwangalia tu usoni unamuona.
Au hadisi. Ukimwangalia unajua kabisa hii ya.
Yeah.
Namuona kocha Saburi pale akiwa tabasamu, akiwa amempa tano mpinzani.
Ndio. Yeah.
Ni kweli ngumi nani, upinzani sio dhambi.
Ndio.
Upinzani sio dhambi, ngumi ni starehe, ni burudani. Kwa hiyo naona kocha Saburi, naona wanashangilia. Safi kabisa, pamoja vilivyo vizuri sana.
Kwa vizuri sana, pambano kali kabisa hilo. Tutapata nafasi ya kuweza kupata matokeo kama atakuwa ni red corner Simon Aloyce ama atakuwa ni blue corner Kulwa Juma ambaye anajipa matumaini huenda akiwa na bounce vizuri kwenye beat hiyo. Mtazamaji wa TVC unapata mubashara kabisa matangazo haya kutokea katika viwanja vya Kifa maeneo ya Mburahati Barafu.
Yeah.
Kumbuka ni mwendelezo na hii ni wilaya ya Ubungo ambapo inaenda kutimiza ile ahadi ya Meja Semunyo kupitia Big Time Promotion kwa kuendelea kutoa pia nafasi kwa vijana wadogo kama hawa pia kupata fursa kuweza kuonekana, lakini pia promoters mbalimbali wanapata fursa kuweza kuwatazama kupitia TVC na wadau mbalimbali wa masumbwi. Ni fursa kubwa ambayo inapatikana kwao. Ilikuwa ni ngumu kipindi cha zamani akina Idi Pialali, mapambano bondia unahistoria kupigana mapambano mawili tu kuonekana kwenye television ilikuwa ni ngumu. Lakini kwa vijana sasa hivi bondia kama Simon Aloyce ni pambano lake kubwa la pili, lakini tayari anaonekana kwenye television na Star Times inapatikana kwa asilimia kubwa, coverage yake ni ndani yote ya Tanzania, kwa kila mkoa, uwe Kigoma, uwe Sumbawanga,
Da. Le. Sana sana. Sana. Sana sana.
uwe Mtwara.
Yaani mimi bwana pambano la Tina Mpei TVC limeoneshwa, limenipa sana jina kubwa sana mtaani.
Ndio.
Hata nikienda kokote Mbeya, nikienda Tanga, PRI. Kwa hiyo limenipa sifa kubwa sana na mpaka kujulikana mtaani. Kwa hiyo media ni mzuri sana, TVC kama hivyo inaonyesha, yani fast, yani unajulikana mtaani sana sana.
Sasa. Sasa.
Mhamila ametoa 39 kwa 37. Hii ni unanimous decision. Mshindi kwa majaji wote watatu ni kutoka Red Corner.
Red corner Simon Aloisi kama ilivyokuwa inaonyesha ameweza kushinda kwa point kwenye mpambano mkali dhidi ya Kulwa Juma, uzito kilo 53, raundi 4.
Sawa. Sawa sawa.
Alitabiri vizuri partner wangu hapa Idi Pialali kwamba ana wasiwasi kabisa na kijana wake Simon Aloyce na ameweza kuwakilisha vizuri.
Ana yani najua sina wasiwasi kwa sababu nimekaa naangalia naona kabisa, kwa sababu hata Edo naona.